Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Toka Lulu amefungwa jela, umeshawahi kwenda kumsalimia?
Ah, hapana, sijaenda.
Kwa nini?
Hmm? Unajua nikwambie kitu, hata ningekuwa ni mimi si yani nisingependa, kwa sababu unavyoenda kumsalimia ndo unamuongezea machungu zaidi na kumpa ile ushawishi na yeye akashindwa kukaa kwa nani, kwa sababu hata ungekuwa wewe ni sawa sana mtu labda umekaa hospitali, mtu akija kila muda akija unaona da, na mimi sasa hivi ningekuwa wanatoka hapa na mimi ningetoka. Yani moyoni mwangu tu yani nasikia uchungu, yani nashindwa, nasikia uchungu sasa, yani naona inakuwa nani.
Unajua kwamba Kanumba na Lulu ni watu ambao ulikuwa nao kwenye filamu na watu uliokuwa umewazoea kwa muda ambao ulikuwa nao kwa karibu. Ilikuweka katika wakati gani ambapo kitu ambacho kilimtokea ni kwa ni Kanumba na ikawa ni Lulu? Ilikuweka katika wakati gani na ulikuwa unajisikiaje yani katika hiyo kitu?
Kiukweli iliniweka katika wakati mgumu kwa sababu Lulu ni mtu wetu na Kanumba ni mtu wetu na wote ni watu ambao tuko nao kwa muda mrefu.
Yes.
Yeah, niliweka katika wakati mgumu lakini yani vyote kwa vyote nilisema tu kwamba tunaweza tukasema kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu. Umeona? Eh? Kwa hiyo huwezi kusema chochote kuhusu hilo kwa sababu yani ni Mungu, yani Mungu ndo anayepanga kwa lolote. Umeona? Eh? Kwamba marehemu ameondoka na pia naweza nikasema kwamba mi katika maisha yangu ni Mkristo, napenda sana kuamini kwamba muda unapofika huwezi kuuzuia na huwezi kujua mwisho wangu ni lini, siwezi kujua mimi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yani vitu vyote vile ni mipango ya Mungu kutokea. Na sasa pia vitu vingine vinavyoendelea huwezi kukaa ukavipinga kwa sababu haviko ndani ya uwezo wangu. Umeelewa eh? Yeah.
Una miss nini kutoka kwa Kanumba?
Kwa Kanumba na misi vingi tu, kwa sababu labda tu nikwambie kwamba Kanumba mimi ni mtu ambaye nimekuwa naye toka tuko Shinyanga, tumesoma shule moja ya msingi. Kwa hiyo ni kama yani ni kama family friend mimi na yeye.
Oh, okay. Yaani mmekuwa kwa pamoja. Okay. Mkaja mkawa pamoja mkaigiza. Aha.
Yes.
Kwa sasa unachomisi sana ni kitu gani kwake?
Unajua binadamu lazima mtakumbukana kwa sababu hata tulipokuwa Kaole muda mrefu, watu tulipokuwa katika safari ya kuinua nani. Yaani unajua mtu anakuwa na mbio, mnatembea umbali mrefu, lakini unapofikia sehemu ambayo mnataka kufika ni pale, mwenzako mmoja ndo anaangukia hapa. Lazima kiubinadamu hata utakapofika kule mbele, yani lazima ukumbuke, yani huwezi kusahau. Umeelewa eh? Kwa hiyo yani siwezi kusema kwamba naweza nikamsahau Kanumba. Yaani lazima tu nitamkumbuka kwa sababu ya kitu kimoja au kingine. Yeah.
Na tukizungumzia katika filamu zote ambazo uliwahi kuigiza na Kanumba, ni ipi ambayo yani ukiangalia unasema this was the best film ambayo nilifanya na Kanumba?
Ni the best, mimi napenda sana ile Johari pia na Dangerous Desire.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.